Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Tumeona klabu ya Simba na yenyewe imeshapoteza mpaka sasa hivi, ni miujiza tu labda itokea, lakini ni ngumu. Lakini mpaka sasa hivi imepoteza yale malengo yake yote waliyopanga kuanzia mwanzo wa msimu. Walianza na nusu finali ya Klabu Bingwa Afrika, naona wametolewa na Wydad juzi kwenye robo finali, na ni msimu wao wa tatu wametolewa kwenye robo finali. Tumaini lao lilikuwa kwenye ligi juzi, na wenyewe wametolewa baada ya ile draw na Namungo ndio ika demoralize ile morali ya wachezaji na hata mashabiki nako bado, kwa sababu Yanga Africa sasa hivi ana pointi 71, anahitaji pointi 2 tu, ana michezo mitatu ya, kwa hiyo ni ngumu sana Yanga kukosa pointi hizo, na Simba naye mpaka ashinde mechi zake, kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo na huko huko unaweza kusema kwamba na ni asilimia chache sana kaishapoteza. Na huko kwenye FA juzi tumeona Azam na yenyewe ndio ilikuwa tumaini lao klabu ya Simba kuweza kuchukua ile kombe, lakini tumeona nako mambo yameenda halijojo, ndivyo sivyo wanavyosema Waswahili. Kwa hiyo tukianza nadhani tukiangalia labda tukianza na mechi ya Azam, pamoja na ubora waliokuwa nao Azam, lakini Simba ile mechi wamefungwa kiasi kikubwa, wamefungwa kwa matatizo yao binafsi. Matatizo yao binafsi kwa maana gani? Matatizo yao binafsi kama team management, benchi la ufundi, yani tumeona kikosi cha Simba kilivyokuwepo kilivyo msimu huu, kikosi sio kile ambacho ni strong, kikosi ni kile kile ambacho kikosi cha kwanza first 11 ni ile ile tu. Sometimes wachezaji wanachoka, sometimes mbinu zile watu wamezizoea, hakuna rotation ya kikosi, na hii ni kutokana na ufinyu wa kikosi. Tumsikia Kally Ongala juzi baada ya press ile akasema yeye alichokifanya aliosoma Simba siku nyingi, hakuwapa nafasi tu, aliona kwamba Simba mashambulizi yao mengi yanaanzia kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe. Kwa hiyo akaambia wachezaji wake wamiliki wale, na ndio walipowawini Simba kwa mujibu wa yeye. Na ni kweli tulikuwa tunaona muda mwingi Mohamed Hussein alikuwa apande ile kuforce mashambulizi, hata Shomari Kapombe na nini. Kwa hiyo nadhani tu Simba tu wenyewe wakawa wajitafakari kwamba kila mtu kwa nafasi yake, kuanzia viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, wajitafakari waone wamekwama wapi, kwa sababu mfano kwenye ligi wanasema hiyo tulikuwa tunaongelea FA, tukija kwenye ligi wanasema kwamba ulikuwa bingwa umfunge yule mshindani wako ambaye unashindana naye. Sasa Simba kwenye ligi alikuwa anashindana na Yanga na amefanikiwa kuchukua pointi 5, pointi 4 kati ya 6. Amemfunga Yanga na mechi ya kwanza itoka draw. Kwa hiyo umeona sasa Simba ya, lakini hizi timu nyingine amepata draw, sijui amepata draw na Namungo, amepata draw na KMC, Kwa hiyo yani hii ina maana kwamba ile consistency ya kikosi ilikosekana. Mechi ya dabi kwa sababu inakuwa ni crucial mechi. Kwa hiyo sishangai mtu kushinda. Kwa hiyo amemfunga Yanga, lakini mechi nyingine umeona mfano mpaka sasa hivi Yanga akafungwa mechi 2, Simba akafungwa mechi 1, lakini Yanga anaongoza kwa pointi karibu 7. Sababu Yanga hizi timu nyingine zote kazifunga, ambazo zile timu ambazo zimemnyima Simba point. Mfano kama Azam ndio katika timu ambazo Simba atatakiwa kuzikumbuka msimu huu ni Azam, kwa sababu Azam kwenye ligi kachukua pointi 4 na yeye kwa Simba, kwa sababu alimfunga raundi ya kwanza na ile draw raundi ya pili. Haya, kuna hizi mechi nyingine ambazo kuna hii mechi kama ya KMC, hapo uwanja wa Taifa walitoka draw ile 2-2, lakini walipoenda kucheza kule Mwanza Simba walishinda. Kwa hiyo nadhani tu ni consistency ya kikosi, wajipange tu kwa kuboresha usajili, Wenyewe nadhani ndio watakuwa wanajua sana viongozi na wachezaji. Lakini sisi kama wachambuzi tunaweza tukasema kwamba kuna yani kikosi ndio kimefanya hivyo, kwa sababu kikosi ni kile kile. Na unajua ukishakuwa na kikosi kimoja ambayo inategemea kwamba piga uwe kinaanza, ni vyepesi hata kwa adui kusoma mbinu zako. Kwa hiyo Simba wajipange, sasa hivi wana mashindano hayo, wana mashindano ya Super League ambayo wanategemea kwanza mwezi wa 8. Kwa hiyo nane wanamalizia ligi, Jumaa watacheza na Ruvu Shooting pale, kusudi amalizie ligi. Kwa hiyo wajipange kiukweli, hasa kwenye wachezaji strikers, kiungo pale mkabaji tumeona wamekuwa wana weakness sana eneo hilo, beki wa katikati, kwa hiyo nadhani waangalie sana hicho.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.